Akanihurumia, akanihurumia nikiwa nimelala kama mfu, akanipokea, akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Wakati huo nitakwambia siku nyingine ilikuwaje, lakini siku hiyo, kesho yake asubuhi, nikajikuta kama mtu nimechanganyikiwa, nikazunguka ule mji kama mento, nikaingia kwenye kibanda fulani cha ajabu ambacho kulikuwa kuna watu wa ajabu walikuwa wakiimba na kucheza pale. Wale watu siku zote nilikuwa nikiwadharau na kusema kwamba hawana akili, ni mapunguani, hawana akili. Nikajikuta naingia kwa wale wale wajinga, nikamkuta mchungaji mmoja, nikamwambia mchungaji, nimekuja kuokoka, namtaka Yesu. Una nini?
Amen.
Nikamwambia mchungaji, nilicho nacho ni moyo wangu, nataka nimpe Yesu maisha. Hasa kwa sababu nilikuwa mkorofi korofi, mchungaji naye akaangalia akasema, jamaa, mbona simuelewi au katumwa? Maana hata Paulo alipookoka Sauli walianza kumweka mashaka kwamba pengine ni tekniki. Nikamwambia mchungaji, unanichelewesha, mimi nataka kuokoka, sina kingine. Nikapiga magoti mwanaume, nikampokea Yesu, akawa Bwana na Mwokozi.
Amen.
Haleluya! Nilivyoinuka tu pale nikajisikia amani, furaha, burudani.
Amen. Amen.
Nikatoka pale nikaenda kwa mama, nikamwambia mama, nikafika nikamwambia mama, sitakufa tena, nitaishi. Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Mama, nimeokoka, nimepata mwanaume wa wanaume ambaye ni Yesu Kristo. Familia ile ya mzee Saidi Mhando ambayo ilikuwa inateswa na magonjwa, inateswa na umaskini, kupitia mimi ikafunguliwa. Pigie Bwana Yesu.
Amen.
Wewe, Mungu ana haja na wewe. Wewe unajichelewesha, unaendelea kuwatesa wengine kwa sababu wewe hujaamua maamuzi magumu. Na maamuzi magumu ni kumpa Yesu maisha yako. Unapenda niseme kilichoendelea? Wakanitenga, wakanikataa. Lakini siku moja walionidharau kwa heshima wanainaje wale jamani? Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Moja watakusalimia,
Simama basi nisikie ukiimba.
siku moja watakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia.